Karibu baby.
Asante.
Pita.
Asante.
Karibu kae.
Niambie.
Hapa ndio kwangu.
Paona pazuri.
Jisikie uko nyumbani.
Nahisi mimi nimeshafika kuwa na nyumba nzuri kama hii. Sijategemea kama uko na nyumba nzuri kama hii, mpenzi wangu.
Baby, nakupenda sana.
Sijui nikwambieje. Ndani ya moyo wangu nahisi kama nimepata ua la upendo ambalo Mwenyezi Mungu amelishusha juu yako. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Katika maisha yangu sikutegemea kama ningekuja kukutana na mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli wewe.
Serious.
Asante.
Nipe story basi.
Mimi basi na story. Zaidi nakupenda tu.
Sina zaidi yako Shaila, zaidi ya kupenda sana ndani ya moyo wangu.
Asante baby.
Shaila, nahitaji unitunzie penzi langu. Usije ukadeka na mwanamume mwingine yote.
Baby, nakuja.
Usichelewe basi. Unajua sijazoea mazingira.
Sichelewi.
Usijali basi.
Okay. Baby.
Vipi? Wema kweli?
Mama, nimefiwa na mpenzi wangu.
Umefiwa?
Tena chumbani. Mama nisaidie. Ninatamani niondoke niende mbali.
Haya, uende wapi?
Sijui. Sijui mama nisaidie.
Ni mgeni?
Ndio, ni mgeni. Sijawahi kuonana naye hapo awali. Nimeonana naye leo tu.
Naona sasa watoto wa sasa hivi.
Mama nisaidie basi. Nisaidie.
Nikusaidieje? Mmezidi watoto wa sasa hivi. Sikiliza nikwambie, huyo hajafa. Ila tabia hapa kijijini. Yaani akija mtu ambaye hajulikani hapa kijijini, lazima hicho kitamtokea.
Hajafa.
Hajafa ndio.
Mama, nimemgusa kabisa. Mimi nimeona amepoa mwili.
Oho. Nakwambia huyo hajafa, toa wasiwasi.
Amepoa.
Subiri sasa.
Mama, nisaidie mamangu, nakuomba.
Kwa hivyo, sikiza nikwambie, jikaze.
Mama, nitafanyaje? Mtu kaniingia chumbani kwangu.
Ishakuwa hivyo, hakuna jinsi ya kubadilika. Nisikilize, naomba nisikilize. Sikiza nikwambie sasa. Chukua sanda ufunge funge. Kisha ulale naye muda wa siku 7. Ukishalala naye muda wa siku 7, utaona atanyanyuka. Umenisikia?
Mama, siwezi. Mama, tunaondoka wote. Siwezi.
Huwezi kuondoka, haiwezekani.
Mama, mimi siwezi kukaa naye. Mama, mimi siwezi. Mama, hapa tunaondoka wote.
Sasa hapo utafuta majaribu. Naomba ujikaze, bila kufanya hivyo mashati utakuwa umeharibu mashati juu. Bila kufanya hivyo mambo yatakuwa sio mazuri. Naomba ujikaze sana yani.
Mama.
Yaani ni kweli kabisa sina cha kusaidia zaidi ya hilo.
Mama, mimi nilale na maiti.
Ulale naye ndio kwa muda wa siku 7.
Mama, hapana. Mama, nisaidie, siwezi.
Jikaze, mimi naondoka kwa hiyo ufanyie kazi.
Mama, subiri mama. Mama, subiri.
Mama, mama nakupenda naomba.
Sina zaidi ya kukwambia zaidi ya hivyo.
Naomba nisaidie. Nisaidie mama.
Nakwambia hiyo sio kazi yako, ni kazi yako.
Mama nisaidie.
Imekutokea wewe, inabidi ulifanyie kazi wewe.
Siwezi mama, mimi siwezi. Oh Mungu wangu.
Nakwambia hiyo ni kazi yako.
Mama.
Jitahidi, jitahidi tu. Wewe komaa, Mwenyezi Mungu atajalia, umesikia? Jikaze, jikaze, niachie.
Mama siku 7 nyingi mama.
Hilo ndo sharti lenyewe sasa, siku 7. Hakuna chini ya hapo, zaidi ya siku 7. Wewe nifanyie kazi. Umesikia? Naomba uitikie, umesikia? Naomba nifanyie kazi. Mimi naondoka hivi. Mimi naondoka, nifanyie kazi.
Neema, umebeba nini? Umeshika nini?
Sijachukua kitu Dashela.
Ujue usichezee.
Kweli Dashela.
Ujue usichezee.
Dashela sijachukua kitu Dashela.
Njoo hapa.
Dashela.
Yaani watu wa kijiji hiki ni wachawi. Kwa hiyo itakuwa amechukua nini pale nyumbani? Na anataka nifanye nini? Tutaonyeshana.
Chifu,
Ndio Bakari.
kama unavyojua msimu wa ngoma umekaribia, na unapofikia huo msimu ni lazima tutoe kafara.
Kweli kabisa.
Sasa sijajua itakuwa zamu ya nani.
Kuhusu ile Bakari, mimi mwenyewe kuhusu ngoma, ningekuwa kuwa na uwezo kuhusu kufuta hizi ngoma, ningezifuta hizi ngoma.
Chifu, vipo vitu vya kulisi, lakini sio hivi, kwani huu ni uchawi mtupu.
Unajua Bakari, kuhusu hili mimi mawazo yangu jinsi mwenyewe yalivyo, ilikuwa nijitahidi sana kuhusu kukomboa hiki kijiji.
Achana na akili potofu. Kumbuka hivi vitu tumevirisi na lazima tuviendeleze.
Sawa basi, sawa.
Hapo.
Nadhani tumeshaongea mengi sana. Sasa ili tusipotezeane wakati, kila mmoja akashike majukumu yake. Tunatakiwa tufuate nini taratibu zetu. Nisisitize tu makini uzidi kuwepo, sawa eh? Kafara ya safari hii ngoma zetu zimemchagua Shaila na muuaji mkuu atakuwa ni Chief Kimweri.
Sawa, na kuna kazi nyingine.
Kazi gani?
Kuna maiti ipo ndani kwa Sheila itakiwa ikachukuliwe.
Maimuna pamoja na mimi nikiwepo, Aisha pamoja na mtu ambaye safari yupo safarini ameagizwa na mkuu. Haya ni majukumu yetu, sawa? Tunakuahidi tupo makini sana.
Na chengine cha kuongezea, naomba tuweni makini.
Sawa. Toa shaka.
Nawategemea.
Nakutegemea pia.
Da. Asante Mungu, nakushukuru sana. Hatimaye nimeutoa mzigo. Mzigo ulikuwa unanielemea kwa kipindi kirefu. Na mimi nitaishi kwa amani, nitakuwa na furaha. Furaha yangu itarejea tena. Kuanzia sasa niko huru. Niko huru.
Shaila mpenzi wangu, ni wakati wa furaha sana kwako eh?
Mimi nilijua nitaishi kwa amani, nitaishi na furaha. Umerudi tena.
Lazima nirudi. Ingali ni wakati wa furaha kwako na kuuliza.
Kwani unataka nini Rasi?
Shaila, huwezi kuwa na amani ingali mimi bado nateseka.
Hata mimi pia unanitesa. Hata mimi pia nateseka.
Shaila, angalia ulichokifanya. Umeruhusu watu mpaka wananichukua. Eh? Wamenitoa nje.
Naomba Rasi, naomba uondoke kwenye maisha yangu.
La hasha. Siwezi kukuacha Shaila. Siwezi Shaila. Mimi nachokuomba, jaribu kuondoa mawazo ya kuwa na furaha sasa hivi. Sio wakati wa furaha kwako sasa hivi. Ni wakati wa uchungu baina yangu mimi na wewe tena.
Warembo mambo?
Poa.
Mage, mrembo wa kijiji hiki, unasumbua vijana wengi sana. Lakini kwangu mimi lazima unase.
Mage, si unataka kuolewa wewe? Sasa mbona mtu katoka huko alikotoka tena kwa kujiamini na maneno tele? Kuna wema kweli mdogo wangu?
Dada Sheila, kwa kumsikiliza tu ukimwangalia anajiamini kweli.
Hata kidogo.
Na mwanaume kweli anayejiamini kabisa, anayejiamini na kujielewa hawezi kuongea kwa maneno dada. Lazima afanye vitendo.
Haswa.
Kwa hivyo huyu tumuone kama mpita njia tu kama wengine basi.
Acheni na mada hizo. Tuzungumzie mada ya kuhusu kikao.
Kikao na sisi wapi na wapi? Vitu viwili tofauti. Umetukuta na safari zetu, tuomba tuendelee. Kwa hivyo dada, tunaweza kuondoka.
Alafu hizo sio shida zetu.
Na niambia jambo la muhimu pia mnapuuza.
Haya tu.
Kwenda.
Wewe mbona upigi magoti? Naomba mnipe mrejesho wa safari ya jana usiku.
Mkuu, kwanza samahani. Tulifanikiwa kufika na tukafanikiwa kuingia ndani, tukatoa maiti mpaka nje. Ila kabla hatujaondoka, tunataka tuanze safari ya kuondoka, ikawa haishikiki, ni hatari, hakuna yoyote aliyobahatika kuishika. Na hata hivi ninavyokuambia, hatujui pia mkuu amepotelea wapi.
Mmefeli wapi? Mmefeli wapi? Ni kitu gani kichocha mmefeli? Bado sijaelewa. Naombeni mnieleze ni kwa nini mmefeli.
Mkuu, na ndio maana nikatanguliza samahani. Haijawa kazi ndogo kama unavyofikiria. Hata wewe ungekwepo, ungekuwa ni shuhuda wa hili.
Hapa sijaelewa. Ondokeni, amkeni, ondokeni, nimesema ondokeni.
Lakini
Ondokeni.
Sheila mpenzi wangu, ni dhahiri uji wangu na ufahamu. Nimechoka sana, tena zaidi ya sana. Namaanisha nimechoka na mateso. Nahitaji ukanizike.
Lasi, niache bwana, sitaki. Kwani mimi nani jamani? Hebu niache. Tafadhali niache, naomba ukae mbali na mimi.
Yote na yote hayo, laiti kama kwa umenizika, yote asingetokea.
Nilikwambia siwezi na sitaweza kufanya kitu kama hicho. Kaa mbali na mimi.
Utaweza Sheila. Kumbuka mateso unayopata. Laiti ni kama kuwa unayapata wewe, ingekuwaje? Ni dhahiri kwamba nimechoka na ulimwengu wa binadamu. Naomba nizike niwe mbali na binadamu. Hivi hujui ni tena mimi naumia. Nateseka. Naomba kanizike Sheila.
Lasi nimesema.
Sasa unajua chifu, sio kwamba sitaki kukusaidia, lakini mimi nataka kujua unamtakia nini na kwa nini umeamua kunitumia mimi?
Mage, kama kupenda ni dhambi, acha nizipate mimi kutoka kwa Sheila, kwa sababu nimempenda sana Sheila.
Kama ndo hivyo hapo sawa, tajitahidi nikuletee basi huko nyumbani kwako.
Hapana, nakuomba usimlete nyumbani, nakuomba umlete mtoni, kwa sababu kule hamna wambea.
Sawa, kama umeafiki nimlete mtoni sawa, mimi nitajitahidi nikusaidie kwa sababu naona hali yako, yani unateseka, unaumia, unahangaika kwa sababu yake. Nitajaribu kuongea naye alafu nitafanikisha, nitamfikisha hapo.
Asante.
Haya. Aisha, unajua wewe ni shoga yangu. Alafu mimi kuna kitu kinanichanganya sana.
Kitu gani?
Yaani Sheila ananiumiza kichwa. Kila wakati tukikaa na kazi ya kumzungumzia Lasi, na wakati wewe unajua Lasi ndo mwanaume ambaye anataka mimi kunioa.
Mnanichanganya. Kwani huyo Rasi ni nani? Au ipoje mpaka amue kiasi chenye kumwagombanisha?
Aisha, wewe hujui. Yaani hujui ni mambo mangapi mimi na Lasi tumepanga. Alafu ni mwanaume ambaye nampenda Aisha, nampenda yani kutoka moyoni nampenda. Ni vile tu uelewi mamangu.
Natamani kumjua huyo Rasi, huenda inawezekana ni kisu nikapata nikakatia nyanya.
Yaani Aisha, nikajua nitakuja hapa hata utanisaidia shoga yangu. Lakini kwa hapo, asante.
Mama, unajua hii hali ya kijiji chetu inanishangaza sana. Yaani mpaka naogopa. Mama, kusema ukweli mimi naogopa sana. Naogopa mamangu.
Unashangaa nini? Wakati hii ndio faida ya ubishi wako. Na ni lazima aonekane kwa sababu si anatafutwa.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia hii hali unaijua? Na mbona sio hali ya kawaida hii?
Sasa nikwambie. Ukitaka hali ya kawaida, lazima ujitangaze kijiji kizima kijue.
Hapana mama, mimi siwezi. Mama, mimi siwezi kusimama mbele za watu kuongea kitu hicho.
Nakwambia pambana. Yaani lazima uweze, bila hivyo jua litakuwakia. Ukomae. Oh. Nafikiri bali habari ndogo hiyo. Shauri yako.
Haya sasa Sheila, nimekutafutia bwana mpya huyo hapo. Ili hali tu niachie Rasi wangu, maana umezidi kuniumiza hapa kijijini.
Hivi we chifu, umemtuma nini Mage? Eh? Wewe hujui yule ni mbea hapa kijijini? Haya sasa kiseme hicho ulichokuwa unataka kusema.
Sheila, hivi unajua hapa kijijini wewe ndio uliopangwa kutolewa kafara?
Kwa hiyo
Sasa basi, mimi ndio niliopangwa kukuua.
Mkuu, mimi najua kwamba wewe unapenda ukituagiza kazi tuwe tumefanya vizuri,
Ndio.
unajisikia raha sana.
Sana.
Na ndio maana unaniongeza cheo kila kukicha.
Ni kweli.
Mimi nashukuru sana, kila kukicha namuomba Mungu kwamba niwe na juhudi hizi hizi, japo kazi zetu ni ngumu lakini niwe na juhudi hii hii ya kufanya kazi jinsi wewe unavyotaka.
Sana. Huo ndo uume.
Sawa sawa, japo kuna muda nawaza labda wewe ufe eti mimi nirisi madaraka yako.
Wa siwazi leo utakufa mapema.
Lakini hayo ni mawazo tu. Unajua bado kijana unatamani vitu vikubwa ikiwa bado umri wako haujafikia.
Kuwa makini.
Sawa sawa.
Mkuu, nimeenda kabisa nilifanikisha, lakini miujiza niliyokutana nayo huko ilikuwa siamini amini. Hata wewe mwenyewe ungekuwepo ungejionea. Mmefanikisha kabisa kumtia kwenye 20, lakini saa nyingine anakuja kabisa, wa kiume anakuja ni yule yule maiti kabisa.
Unasemaje?
Ni kweli kabisa, ungekuwepo mwenyewe ungejionea.
Kimweri, mbona hatukuelewi?
Ni kweli
Umefanikisha lakini hujafanikisha. Sasa umefanikisha kipi?
kweli mkuu, nimeenda kabisa, nimeenda nikafanikisha kabisa. Lakini
Ndo hujafanikisha, bado hujafanikisha. Yaani ukisema umefanikisha na huyo mtu hujaja naye, bado hujafanikisha.
Kimweri, amka.
kaja yule yule maiti, lakini
Kimweri, sisi hatujawahi kufeli.
Kimweri, ondoka.
Sasa lakini nini? Lakini mkuu, naona sasa kama anaanza kupata wazo. Mkuu, hili lishakuwa ni balaa. Kama yule tayari ameshakuwa binadamu kama wa kawaida na anatembea mtaani, hili ni tatizo. Hebu jaribu kidogo, na mimi nikikupa maelezo kama kijana wako, basi jaribu kuyachukua na uyafanyie kazi. Mimi nikuombe kwa mara nyingine, hili jambo tuliache. Tuachane na hili jambo. Tutaziweka wapi sura zetu?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Kwamba umenielewa, hili jambo tuliache, tuwe huru au.
Nimekuambia nimekuelewa. Pole sana mwanangu. Najua sina jinsi hata kukusaidia. Yaani kukusaidia hapa ni Rasi tu, kwa sababu kuna kitu anataka kwako.
Ni sawa unaongea. Na ndio maana alinijia kwenye ndoto akaniambia nimtoe kwenye mateso. Eti anadai kwamba nimzike kwenye kizingiti cha mlango. Mama kweli? Hapana mama, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Lakini ukae ukijua kwa sasa hupaswi kumwamini mtu yoyote, kwa sababu mtu mbaya hana alama yoyote, si ya usoni wala si ya mkononi.
Ni kweli mama. Lakini kwani Mage anafanya yote hayo? Kweli ni kwa ajili ya Rasi tu? Sasa mimi huyo Rasi wala simtaki. Na aende tu. Aende, mimi sina shida naye mama.
Pole sana mama. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mwanangu.
Asante mama. Mama, ngoja niende.
Nenda mwanangu.
Nitakujuza kila kitakachoendelea.
Sawa mwanangu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amina mama.
Basi mpenzi wangu, hivi kweli unanipenda kwa dhati?
Niambie. La hasha mpenzi wangu. Kwa nini sikupende na urembo wote uliokuwa nao? Nakupenda.
Ah, manake ni mgeni hapa kijijini. Sasa kila mtu atakuwa anakuangalia tu wewe. Unajua hapa kijijini tupo wanawake wengi, kwa hivyo kesho na kesho kutwa unaweza ukamuona mwingine ukamtamani.
Ndani ya moyo wangu wewe ndio umetawala kila kitu, na siwezi kuadeka na mwanamke mwingine yeyote zaidi yako.
Kweli.
Kweli mpenzi wangu.
Mimi nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Afadhali nimekutana na wewe. Yaani Bakari, hivi unavyoniona hivi, huu mguu ulikuwa unakuja huko kwako. Naomba unisikize kwa makini, tena vikuingia akilini hivyo. Ni hivi. Naomba ngoma usitishe. Kwanza hata sio tamaduni zetu. Hizo ni tamaduni za kichawi, lakini nyinyi mnazishupalia, mmezing'ang'ania, hamna hata haya vijana wadogo.
Nisikize vizuri Sheila, huna uwezo wa kusema tusitishe ngoma. Tena naomba ukae mbali sana na swala hili. Kinachosababisha unafuatilia mambo ya ngoma ni kipi?
Sasa nisikize nikwambie. Kila kitu mnachokifanya nimeshakijua. Yaani kila kitu unachokifanya huko, hivyo vikao vyenu mnavyovikalia huko, mimi ninajua. Sasa ni hivi, naomba usitishe ngoma. Endapo chochote kitakachonikuta, hutaamini kitakachokuta na wewe.
Wewe sio kunitisha. Nitakufanya kitu ambacho utakuja kuamini. Tena nilikuwa huko nakoenda nagailisha hapa, ninarudi nakwenda kukufanyia kazi ili jua kabla haijazama utapata majibu.
Unamtisha nani? Unamtisha nani? Sasa siogopi. Tena nakwambia kwa makini hivyo, siogopi chochote. Sasa wewe nenda kakae vikao vyako, fanya hicho unachokifanya, halafu tutakutana.
Wewe mkuu pamoja na kiongozi mwenzangu Rama, wakati natoka shamba kwenye banda la kuku, njiani nimekutana na Sheila, tena akidai kuwa anakwenda kwangu na kuniambia kikubwa kilichokuwa kinampeleka ni kuhakikisha tunasitisha zoezi la ngoma. Lakini nikamwambia ngoma hatuwezi kusitisha, na kabla jua halijazama atapata majibu.
Bakari, hebu usiwe na maneno ya Waswahili kwamba mchuzi wa moto unaliwa wa moto. Hebu ungesubiri kwanza upoe. Huoni ni tatizo kwetu hili mkuu?
Mbona siwaelewi? Mbona kama mnahofia kitu au mnauoga? Mnaogopa nini na mimi nipo?
Sheila kaongea kwa kujiamini sana.
Hili lishakuwa tatizo kwetu mkuu.
Rama, nitakushusha cheo. Nitakushusha cheo. Sitaki kusikia hilo tena.
Mkuu, mimi naomba nikuahidi Tutaifanya kazi kwa nguvu zote, tutajituma kadri ya uwezo wetu, hamna kitachoshindikana.
Nataka hivyo.
Tunachoagizwa na mkuu tunatakiwa tutekeleze kwa umakini. Kuanzia kesho tutaanza kufundisha ngoma.
Imeisha.
Mkuu, nakuahidi hakuna tutakapokosea.
Dashela, mwanzo nimechoka na maisha hapa kijijini. Yaani usipochonga fegio, usipolima vinyange, yaani uishi kabisa. Yaani unajua amenichosha.
Sasa na kulima kwenyewe mvua zenyewe hakuna. Inabidi tu uendelee na kuchonga fyagio.
Aisee, tutatoka baga za mikono.
Si afadhali wewe umechoshwa na mji, mimi nimechoshwa na hiyo nyumba yangu. Yaani sitamani hata kukaa mle, natamani kuondoka kabisa, sijui niende wapi.
Unachoshwa na nyumba yako? Dashela, hivi kuna mtu anachoshwa na nyumba yake kweli?
Mimi hapa sasa ndo nimechoshwa na ile nyumba. Yaani sitaki hata kuiona. Ni afadhali kama nikitoka nikija kama hivi nikikaa na wenzangu najisikia na amani. Lakini vinginevyo
Sheila, acha masiara bwana.
Kweli
Eh? Nyumba yako kabisa.
kabisa, yani siwezi ile nyumba.
Sijui labda, lakini sidhani jamani kwa kweli.
Sheila. Sheila mpenzi wangu. Naomba unitazame kwa makini tena sana. Nateseka kwa ajili yako. Napata tabu kwa ajili yako. Naomba unizike haraka.
Sasa mbona umenyamaza kimya?
Tena sana.
Hapana.
Hapana, Dashela.
Tena kwa mikono yako miwili.
Hapana, siwezi.
Ah, Dashela, sikuwa tunaongea mada nyingine.
Nakuomba unifuate.
Nimekwambia siwezi.
Sheila, naomba unifuate. Huoni kama napata tabu kwa ajili yako? Zaidi kwamba naumia na napata tabu. Laiti ungetambua maumivu ambayo napata ndani ya moyo wangu au ndani ya mwili wangu. Ni zaidi kwamba nimechoka.
Nimekwambia siwezi.
Sheila, naomba unifuate.
Dashela, tulikuwa tunaongea mada nyingine.
Bwana, mimi siwezi. Hapana, mimi siwezi.
Fanya haraka
Uwezi nini
Siwezi.
Sheila.
sasa? Jamani. Kwa Dashela bwana, cha masiara bwana. Dashela, tatizo nini? Eh? Kuna tatizo gani Dashela? Una nini? Eh?
Sina kitu mpenzi.
Tulikuwa tunaongea mada nyingine na shangaa mwenzangu unabadilisha mada.
Hamna, tuendelee tu mpenzi.
Yaani nakuona ni haupo katika mudi ambayo ulikuwa nayo. Punguza mawazo dada yangu, sawa? Eh, yaani usiwaze ni kwa wapi. Yaani unajua unawaza sana mpaka unapitiliza, umeniogopesha.
Usijali.
Dashela, naomba unisaidie mawazo. Mwenzako nimepata mchumba lakini sijui anapokaa.
We, yuko wapi kwa sasa?
Mbona una haraka hivyo? Ungeniuliza kwanza anaitwa nani? Huyo kaka anaitwa Rasi. Sio mrefu sana, mfupi kidogo.
Lasi yukoje labda? Yukoje?
Mfupi kidogo, sio mrefu sana, mweusi kiasi, mwembamba wastani hivi yani. Hivyo yani.
We Mage, embu acha utani bwana. Umesema anaitwa Lasi.
Kwani vipi? Mbona umeshtushwa na hilo jina? Wewe kwani unamjua?
Em, tuachane na hiyo mada mpenzi. Unajua kikao cha kesho kitakuwa kizuri sana. Vipi utaenda?
Sijui. Ngoja tuangalie ratiba za nyumbani alafu tutaona.
Mnyoshe mstari vizuri na tufuate maelekezo, sawa eh? Oh! Opa!
Opa!
Oh! Opa!
Opa!
Chinyangaika! Chinyanga mama. Chinyangaika! Chinyanga mama. Chinyamakate! Chinyanga mama. Uko. Eh? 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 Uko.
Mama. Chinyama kate. Chinyanga mama. Chinyangaika. Chinyanga mama. Eh? Eh? Twende. Eh? Uko? Eh? Eh? Sawa eh? Hivi ndo nataka mfuzu hivi. Unanielewa eh? Tunamalizia step ya mwisho, sawa eh? Chinyangaika. Chinyanga mama. Chinyangaika. Chinyanga mama. Chinyama katewe. Chinyanga mama. Uko? Eh? Hey! Twende. Mauno. Eh? Twende. Eh? Twende. Eh? Eh? Twende. Eh? Twende. Eh? Eh? Twende. Eh? Twende. Naona eh? Sasa mimi nipo hapa kwa ajili ya kumielekeza. Naona eh? Hili ni tatizo, hili pengo la kukosekana huu mwenzenu hapa. Sijui amekutwa na tatizo gani mpaka hajawahi hapa. Chinyangaika. Chinyanga mama. Chinyama kate. Chinyanga mama. Chinyangaika. Chinyanga mama. Haki zao
Lazima wapewe.
Kina mama nao
Lazima wapewe.
Ay, ah, ah. Haki zao
Lazima wapewe.
Kina baba wote
Lazima wapewe.
Eh? Haki zao
Lazima wapewe.
Kina mama nao
Lazima wapewe.
Eh? Vizuri sana. Hebu jipigeni kwanza vigelegele.
Wow, Mage mpenzi wangu.
Hebu niache kwanza. Hivi muda wote nimekaa hapa na kusubiri wewe. Ukiwa na ukitegemea nini sasa?
Mpenzi wangu, sasa kuchelewa kidogo tu na nakasia kiasi hicho.
Kitu ambacho nimekuitia hapa kwa sababu cha muhimu. Nataka uniambie, maana hapa kijijini sasa hivi umekuwa gumzo. Unajua gumzo?
La nini?
Kila ninapopita Rasi, kila ninapopita Rasi. Sasa yote 9, 10 nataka uniambie Sheila ni nani?
Mage mpenzi wangu. Hivi unajua kabisa hapa kijijini sina mahusiano na mwanamke mwingine yote zaidi yako hapo Mage. Kwa unaponiambia masuala ya Sheila mimi simfahamu. Kuna maana mimi nimejiingiza kwenye mahusiano na Sheila, sio unamaanisha?
Hebu nisikilize kwanza wewe. Sasa nataka uniambie wewe na Sheila mna mahusiano gani?
Mimi huyo?
Nataka nijue hapa leo.
Mage mpenzi wangu. Unajua hicho kitu unachokiongea ni kitu ambacho mimi sikifahamu.
Ukiwa na maana gani?
Hao watu uliowataja mimi siwafahamu.
Wewe umfahamu Sheila wewe?
Sheila ndio nani?
Sheila anakuja anakutaja kila wakati kila wakati. Wewe umfahamu kivipi?
Na nikuulize wewe hapo.
Tena usiniulize, utakiwa unijulishe yani. Sitaki uniulize.
Mage, naomba unisikilize kwa makini. Unajua kabisa lasha kama hapa kijijini mimi ni mgeni. Na hakuna mwanamke mwingine namfahamu zaidi yako wewe hapo.
Sasa imekuwaje? Imekuwaje wewe anakutaja kwa nini?
Sasa hivi ndio maana nakwambia simfahamu huyo Sheila na sijui ndo nani, simjui mimi nakuja wewe Mage mpenzi wangu.
Wewe unanichanganya. Nakwambia kabisa unanichanganya yani, unanivuruga.
Nakuchanganya na nini sasa? Na kipi na kipi na kipi sasa?
Yaani sikuficha, unanivuruga.
Hebu achana na mambo mpenzi wangu bwana. Hivi unajua kabisa mimi nakupenda wewe. Leo unaniambia sijui nani au watu nawajulia wapi?
Bwana wewe utajua mwenye na maisha yako, baki.
Mage. Hii kweli kali. Sheila.
Jamani, nimeiteni hapa leo, sitokuwa mzungumzaji sana, nitamwachia Rama, ataongea kila kitu.
Jamani, kwanza tuna majanga. Ndio maana kama mnavyoona sura zetu hazina bashasha. Hata mkuu mwenyewe ameshindwa kuzungumza leo. Kaniachia nizungumze mimi. Sawa? Yule mume ambaye tunataka tumuozeshe Neema ishakuwa changamoto. Yule amezikwa. Cha ajabu anaonekana tena mtaani. Hivi tunaziweka wapi sura zetu? Mkuu, wewe kwenye jambo kama hili hutaki kuzungumza. Hebu tuambie ukweli wote, tutafanyaje wewe kama mkuu?
Kwanza mimi kama mimi, kuanzia leo uchawi tena basi. Yaani ina maana uchawi tena basi sitaki. Nadhani tumeelewana.
Yaani kwamba lakini mkuu, tambua jambo lolote unalofanya lazima litakuwa na madhara na litakuwa na faida. Hii ni changamoto imetokea.
Kweli.
Tumekusanyana hapa.
Nimesema mimi kama mimi. Yaani tokea nimerisishwa huu uchawi, Sijawahi kuona haya yalotokea.
Hii ni changamoto mkuu.
Nadhani tumeelewana. Nimesema mimi basi. Tumeelewana?
Bakari, tuondoke.
Nadhani tumeelewana.
Kimweli, tuondokeni.
Tuondoke.
Shaila mwanangu, yaani kuanzia sasa hivi uko huru. Yale matatizo yote yameshaisha.
Mama, yani hata siamini unachoniambia. Kwa hiyo hata nitokee pia.
Wala usiogope. Hawezi kutokea tena hapa.
Mama, kwa hiyo ni hapa tu?
Hata sehemu nyingine pia si rahisi kukutokea. Yaani tumeshamaliza kila kitu.
Mama wewe acha tu. Alinikosesha amani.
Kweli. Lakini sasa futa futa kabisa.
Ila nakushukuru sana. Tena sana mama. Ni mama wachache wako hivyo. Yaani nakuchukulia kama mamangu mzazi.
Nashukuru. Yaani uko huru, yaani huna wasiwasi. Tembea marefu na mapana mwanangu. Usiwe na chochote tena, yani wakati wote usiku mchana wewe mambo mazuri.
Asante mama.
Haya, naondoka. Kwaheri.
Unaenda mama? Mama si usubiri basi tupike ture.
Na shida. Itakuwa siku nyingine. Usijali mwanangu.
Haya mama, asante. Ja nikutoe basi.
Pumzika tu mama, usijali. Usijali.